Wakatambua hiyo gari, nadhani gari inajulikana, ilielekea upande wa Ikulu ambao walikuwa wametuma pengine. Ehe. Kwa hivyo ni jambo la aibu na la kukemewa. Hatua ambayo tunaweza kuchukua sasa hivi ni kulikemea tukio hilo na kusema wasijaribu tena. Tena kabisa, tukiendelea mbele kwa nchi ambayo inajivunia kuwa sisi ni wana demokrasia.
Kutekeleza miaka 14 ya katiba, utekelezwaji wake unaweza kuupa asilimia ngapi?
Sasa sidhani kama ni jambo la kusema 7 out of 10 ama 8 out of 10.
Ila ni kitu ambacho kinawapa motisha Wakenya
Shida iliyoko ni kwamba katiba yenyewe imepata sifa nzuri sana ulimwenguni, ulimwengu mzima, kwamba katiba ya Kenya 2010 ni katiba ambayo imezingatia kabisa haki za kimsingi za kila mwananchi wa Kenya, na kwamba ni kama tulipata hewa safi kutokana na katiba hii. Shida ambayo imetokea ni utekelezaji na ile ambayo naweza kwa Kiingereza kuita political will, kufanya yale ambayo maadili ya katiba yenyewe, kwa sababu wakati mwingine nasema bunge itachukua hatua fulani fulani, na hiyo bunge utapata kwamba bunge kwa sasa hivi, bunge iliyoko sasa hivi yenyewe imetekwa nyara, haijui kwamba inatoka mbele ama itokako ama iendako. Kwa hivyo inakuwa ni jambo ambalo lina wasiwasi. Kwa hivyo utekelezaji wa katiba haujaenda kabamba na mafikra ya wale ambao waliandika katiba yenyewe.
waliunda katiba.
Lakini katiba ni document nzuri sana.
Ni kitu, ni document
Yenyewe inasema kwamba mamlaka yote, kwa mfano, mamlaka yote ya nchi ya Kenya yako mikononi mwa wananchi wa Kenya wenyewe, na hao wananchi wenyewe wanaweza kuamua kutumia mamlaka hayo kupitia wale viongozi ambao wamewachagua kwa njia ya kidemokrasia, ama hao wakishindwa wanaweza wakachukua mamlaka wao wenyewe mikononi mwao, kama vile ambao walifanya walipoenda kwa bunge.
ya Mkenya.
Hivi ninavyozungumza mimi kama mwanasheria naamini kwamba bunge lenyewe limekuwa impeach, sijui Kiswahili impeachment ni kitu gani?
Ilibanduliwa
Ilibanduliwa, ibadike basi ifanyeni ilibadiliwa na wananchi wenyewe.
na wale ambao ni wananchi.
Kwa hivyo hapo ndipo tulipo, na swala hilo haliwezi kutupiliwa mbali kwa sababu lilikuwa tukio la kipekee.
Wakati
Wananchi wenyewe wakiongozwa na vijana, kizazi cha Gen Z na Wakenya wenye uzalendo mkubwa kabisa, wakafanya testi kubwa. Kwa hivyo pengine tuseme inategemea, wakati Kibaki alianzisha mfumo wa katiba ya 2010 na sisi wenyewe, mimi nakumbuka nilikuwa watatu kula kiapo chini ya katiba hii. Katiba hii ndiyo ambayo inaleta utu wa nchi ya Kenya.
ya mwaka 2000,
Kwa hivyo mtu yeyote akijaribu kuchezea katiba hii na maadili yaliyoko pale ni kama kuharibu nchi nzima. Kwa hivyo naam,
wewe ni mmoja wa vigogo ambao walianzisha katiba hii. Umesema ulikuwa watatu kula kiapo.
ndio pale Uhuru Park. Lakini naona siku hizi Uhuru Park imebadilishwa, sijui inakuwa na ndege huko, sijui mambo gani.
Ukilinganisha uongozi wa Mwai Kibaki, uongozi ambao umekuwa Rais Uhuru Kenyatta na uongozi tulio nao kwa sasa wa Rais William Ruto, katika ukiukwaji wa katiba ama utekelezwaji wake, unaweza kusema ni gani?
Naam. Nadhani ukiukaji afadhali, hilo ni tamko halisi la kawaida. I mean,